Endelea kusubscribe, kushare na kulike JVC TV. Shirika la redio hapa Tanzania TBC FM limeingia mkataba na shirika la mpira hapa Tanzania TFF. Mkataba huo ni wa kurusha matangazo ya mpira kwa njia ya sauti. So rais wa mpira hapa Tanzania Wallace Karia amegusia hili jambo na akazungumza vitu vingi sana kuhusu mkataba huo walioingia na TBC FM hapa Tanzania. Endelea kusikiliza alichokisema rais wa mpira hapa Tanzania Wallace Karia.
Kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa katika tukio hili muhimu la kihistoria katika maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi hii. Nasema la kihistoria kwa sababu ni mara ya kwanza tunaingia mkataba wa matangazo kwa ajili ya redio. Hatujawahi kuingia wala kupata senti yote kutoka kwenye matangazo ya redio toka tumeanza kucheza ligi yetu au tumeanza kucheza mpira Tanzania, ingawa redio hasa TBC wakati huo ikiitwa RTD ilikuwa ndio mtangazaji mkubwa wa michezo yetu yote ya mpira kwenye nchi yetu. Hili ni tukio la kihistoria kwa sababu ni mara ya kwanza tunashuhudia kutiwa saini kwa mkataba wa haki ya matangazo ya redio katika ligi kuu yetu kati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Tunasaini mkataba wa haki ya matangazo ya televisheni ya ligi kuu. Nilisema wakati tunasaini, kilichofuata ni upande wa redio na umma unafahamishwa kupitia vyombo vya habari. Hivyo leo ni furaha kuona TFF tunakamilisha kile ambacho nilikiahidi. Sisi bado TFF tutasaini mkataba wa aina yoyote as far as football concern. Kuna wanaosema sijui bodi ya ligi, sijui nani, klabu. Sisi ndio wenye mpira. Tunapocheza mpira sisi ndio tunaosimamia. Tumegawana majukumu kusimamia ili tupate kufanya majukumu mengine kwa ufanisi ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Lakini sio kwamba kila kitu tutaachia tu. Mwenye mawazo hayo asahau. Naipongeza TBC chini ya mkurugenzi mkuu Dr. Ayubu Rioba Chacha kwa kufanikisha kushinda zabuni hii na hivyo kufanya kazi ya TFF pamoja na bodi ya ligi kuu ya Tanzania TPLB, chombo ambacho tumekipa mamlaka ya kuendesha na kusimamia ligi kuu. Tumempa mamlaka ya kuendesha na kusimamia ligi kuu. Nampa pongezi ndugu yangu Ayubu kwa sababu yeye amekuwa mkurugenzi wa kwanza kufanikisha hili na mimi rais wa kwanza kufanikisha hili. Tumeweka historia. Lakini pia kaka yangu ndugu Mguto akiwa mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya ligi, tumefanya hivyo. Na wajumbe wangu wa kamati ya utendaji wote tulionao. Thamani ya mkataba huu ni wa miaka 10. Miaka 10. Nazungumza kabisa miaka 10. Huwezi kumpa mtu mkataba wa kitu ambacho ana uwekezaji ukampa miaka 2 au 3. Kuna uwekezaji anataka afanye, kuna gharama anaingia mikoani huko apeleke watu. Utampa mkataba wa miaka 3 utakuwa unamuonea au miwili. Kawaida hii ni uniform. Mikataba mingi ya haki za matangazo aidha ya TV au ya redio ni ya muda mrefu ili kuwe na uwekezaji. Mkataba huu utakuwa ni shilingi bilioni 3.54. Hatujawahi kupata hata senti 5. Na hii ni average ya zaidi ya milioni 300 kila mwaka.